Amjambo, amjambo ndugu zangu, amjambo tena. Sawa sawa, leo nataka niwasaidie kidogo kwa wale ambao hawajakuwa na uelewa zaidi wa jinsi ya kutumikisha kadi yako ya mkopo, ile credit card yako ile ambayo unayoenda unaenda kwa benki, unaenda kuchukua ile kadi yako ya mkopo wanakupatia, au unai apply to online. Kwa hiyo wengi kabisa hawajajua jinsi ya kutumikisha ile kadi ya mkopo. Kwanza siri nitakayokuambia mbele sija kueleza siri, nataka nikwambie hii kadi yako ya mkopo hii credit card, una uwezo kama vile wewe mume, kuna uwezekano wa kuongeza mkewe kwenye ile akaunti yako. Pia kuna uwezekano wa kuongeza hata mtoto wako wa kuanzia miaka 13 kupandisha kwenye ile akaunti yako. Ikiwa wewe ni mama au baba, unaweza ukaongeza mtoto wako kwenye ile akaunti yako ya credit card, ile kadi yako ya mkopo, kwa sababu ya kumsaidia pia kukutaniwa au kujenga, kuongeza, kumsaidia credit score zake zipande au ziwe vizuri. Hiyo ni siri ya hawa wenzetu wa Amerika wanatumia. Wanachukua watoto wao wanawaongeza kwenye vitu vyao, alafu ule mtoto wake anapata credit kutokana na jinsi baba au mama anatumikisha ile kadi au kile kitu au analipia kile kitu. Kwa hiyo kama wewe ni mama uko na credit card yako, uko na ile kadi yako ya mkopo, una uwezo wa kupigia ile watu wa ile kadi waongeze mtoto wako kama iko tayari na miaka 13 kupandisha. Kama wewe ni baba, una uwezekano pia wa kupigia ile kadi customer service waongeze mkewe au mtoto wako au wote, haijalishi. Ile kadi yako, ile kadi yako ya mkopo haina idadi ya watu. Unaweza ukaongeza hata watu wote ambao mnaoishi kwenye nyumba, ila mmiliki tu ni mmoja tu ambaye atakuwa responsible wa ile kadi ni mama au baba, ni kile kitu ambacho cha ile kadi tu basi. Wengine wote watapata makadi zao ambayo inakuja na majina zao na wanazitumikisha kama vile kawaida tu. Kwa hiyo haijalishi mama awe na kadi yake, mume awe na kadi yake, sijui mtoto awe na kadi yake. Hapana, unaweza kuwa na akaunti moja alafu wengine wote wanakuwa wa authorized user, na hiyo inasaidia sana watoto kuwa na credit kipindi wanapokuwa watoto. Hiyo inasaidia sana. Halafu nikuelezee sasa jinsi ya kutumikisha credit card yako, ile kadi yako ya mkopo. Wengi wanaitumikisha vibaya, na ndio maana hamna credit, na ndio maana credit score zako zinashuka. Kama ni kadi ya 1000, ile kadi ya 1000 ile haimaanishi 1000 yote unahitaji uitumikishe alafu ulipe 1000. Hapana. Kama ni kadi ya 500, haimaanishi ile kadi ya 500 utumikishe 500 alafu tena ulipe 500. Hapana. Kama ni 300, haimaanishi utumikishe 300 kisha ulipe 300. Hapana. Siri iliyopo ni hii, jinsi ya kutumikisha hiyo kadi yako. Kama ni kadi ya 500, tumikisha 60. Tumikisha ngapi? 70, 60, 80. Yaani usitumikishe pesa zote kwenye kadi. Kwa nini? Kwa sababu utakuja shindwa kulipa. Na ukishindwa kulipa, wakirecycle ile nani ya mwezi inakutana na zile tarehe zako za kuripoti kwenye credit bureau, unakuta wanakutaniwa uko na deni haulipi. Kwa hiyo siri ya credit card ni kutumikisha kidogo, lipa kidogo. Na ukilipa, kwa mfano umetumikisha 60 kwa kadi ya 500, usilipe yote 60, lipa 55. Kwa sababu gani? Ile $5 ikutaniwe iwe deni mle, Yaani waone deni kwenye kadi ile, wasione deni kubwa, lakini wakute deni kidogo. Kama ni kadi ya 1,000, tumikisha angalau 200, alafu lipe 180 au na 70, alafu ile 30 au 20 ikutaniwe iwe deni. Sasa wengi wanatumikisha zote alafu wanalipa tena zote, hiyo ni tatizo. Kama ni kadi ya 2,000 au 5,000, usiwe unatumikisha pesa zote, tumikisha kidogo, na ile wakati wa kulipa usilipe tena zote, lipa kidogo ili wakutane deni kidogo. Kwa hiyo kama kutakuwa na swali lolote hapo, kama sijaeleweka, unaweza ukanitafuta, nitaacha namba zangu kwenye screen. Na ninashukuru sana watu wananipigia simu kutoka state mbalimbali na inawasaidia. Kwa hiyo kama kuna sehemu ambayo huelewi jinsi ya kutumikisha hii kadi yako ya mkopo, tafadhali nipigie simu, nitakusaidia. Kwa hiyo ndo hivyo ambavyo nilivyokuwa navyo siku ya leo. Kitu cha kwanza, tafadhali zingatia kadi yako ya mkopo. Unaweza ukaongeza mtoto wako au mumewe au mkewe, haijalishi eti kila mtu awe na kadi yake. Hapana, hiyo inaleta madeni na inaleta, unakuta bili zinajiongeza. Unaweza kuwa na bili moja na nyewe wote mko kwenye ile bili. Ndio maana unakuta mume anaweza kuwa na kadi, anaongeza mkewe, anaongeza mtoto, anaongeza mtoto, anaongeza mtoto. Inawezekana. Hiyo ni siri ambayo nataka nikwambie. Na upande wa kutumikisha kadi, usiwe unatumikisha pesa zote, mwisho utashindwa kulipa. Tumikisha kidogo, lipa kidogo, na usiwe unalipa zote eti 0 0 0 0 0. Hapana, acha kidogo. Hiyo inasaidia sana credit zako kupanda na kuwa kwenye ubora wa utumikishaji credit card. Kwa hiyo kama kuna swali tafadhali nitafute inbox kwenye WhatsApp, kwenye simu ya kawaida, nitakusaidia. Kwa hiyo hayo ndio machache ambayo niko nayo, na ninashukuru sana kwa sababu yatakusaidia pia wewe pamoja na familia, na Mungu pia azidi kuwabariki.